Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika siku ya leo salama, tumepima suti zetu, tumeziona zinatutosha.
Ndio,
Tunamshukuru sana bosi wetu Dewji, ametununulia suti ambazo zinaendana na Simba.
ndio.
Yaani zile suti hatumdai.
Ubaya Ubwela
Ubaya Ubwela umeonekana. Yaani zile suti hatumdai, maana leo sio siku ya Simba. Siku ya Simba ni tarehe 8. Kwa leo tumetest suti zimetutosha kuelekea tarehe 8. Kwa hiyo naamini tarehe 8 litakufa jitu.
Tarehe 8.
Tarehe 8 litakufa jitu.
Debora Fernandez unamzungumziaje?
Debora ni mtu mmoja hatari sana. Amepiga goli ambaye ile goli anafunga Neymar, anafunga Messi, anafunga Cristiano Ronaldo, anafunga Haaland. Leo amefunga yeye hapa Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Funga goli tamu sana. Barua ni kawaida yake. Alifunga magoli kama yale kama matatu kwenye ligi kuu. Leo ni mwendelezo, amefunga tena. Vile vile, kwa naamini tumepata kikosi kilichokuwa bora. Kimepikika. Kambi ya Misri imelipa kule mjini Ismailia. Naamini tarehe 8 hapa walete timu jamani. Tarehe 8 jamaa walete timu. Wataleta timu kesho tu kwa sababu watakuja kucheza muziki hapa kina Hamisa Misondo, lakini tarehe 8 timu hawatoleta.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa kikosi hichi, kwa wale wazee tarehe 8 hawatoleta timu. Si wana kauli wanasema kwamba nyinyi hamuogopi, ina maana wanatuuliza. Ile sio kauli mbiu, wanatuuliza. Leo sasa tunawajibu, tunawaogopa. Tukutane tarehe 8.
Steven Mukwala alikosa penati, ulijisikiaje kama mwana Simba?
Nimejisikia vizuri tu kwa sababu ni sehemu ya kawaida. Ndio kwanza mechi yake ya kwanza tunamuona, ukiacha huko alipokuwa kwenye pre-season. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kukosa penalti kwa mchezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, nimeangalia movement zake, bado ni mchezaji mzuri. Naamini tarehe 8 atatupa kitu. Mzee Kibadeni rekodi yake itavunjwa na wachezaji watatu msimu huu.
Kile ambacho Simba wamekifanya cha kuficha wachezaji wao, nadhani sasa ni dhahiri kabisa kwa msimu huu wanakwenda kuonesha zile silaha ambazo zilikuwa mawindoni.
Ya, bila shaka naamini kabisa zile silaha tumezificha ili tuzione leo. Leo tumeziona, ndio maana nimesema leo tumetest suti. Suti zenyewe ni wachezaji tumewaona. Yaani leo wamefanya kitu ambacho wana Simba tunataka. Kwanza kilichonifurahisha zaidi performance ya timu. Kilichonifurahisha zaidi timu inacheza kwa spidi tofauti na Simba miaka mitatu nyuma. Yaani Simba hii tofauti na ile ya miaka 4. Naamini Simba hii watupe ubingwa wetu mapema.
Simba hii kipi ambacho mnajivunia mpaka mnazungumza mtoe ubingwa mapema?
Watupe ubingwa wetu mapema. Tuna kikosi kipana, wametoka vikosi vitatu. Yaani wachezaji wote wamecheza leo. Wote wamecheza na wote tumewaona performance yao iko bora. Naamini tarehe 8 timu hawatoleta.
Siku mbili kabla ya mchezo tunamshuhudia Kibu Denis amerejea. Kuna kitu wana Simba la kuzungumza baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana kuhusiana na Kibu Denis.
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba mpaka 2026. Naamini Kibu Denis alikutana na Bwaga Bwaga wakamshawishi kumpeleka Norway, lakini sio kule Norway alikuwa anahitajika. Hakuna. Yaani wewe unataka kitu kwangu mimi najua siku hizi. Ndio unaenda kwa kutumia jina la mtu bwana kanunue pale nichukue kwako. Simba wamesuka ule mtego, wameambia tunataka bilioni 2.7. Wao waweze kununua hela hiyo, walijua tutauza kwa milioni 200 ili wakamchukue Norway wamtambulishe hapa kesho. Lakini mwisho wa siku leo Kibu Denis amepewa dakika chache, amecheza na ametoka, lakini ameonyesha kwamba Kibu Denis ni mnyama na atabaki kuwa mnyama tu na atawakanda tarehe 8.
Kwa hiyo Kibu Denis aliondoka kwa mantiki
Aliondoka kwa mahindi game ya ndugu zetu Bwaga Bwaga, wamempeleka Norway kutuchanganya sisi. Sasa sisi kabla wao hawajaanza, sisi tushajua. Yaani ulikolala sisi tushaamka. Wanajifunza nini kwetu? Yaani wao ndio watakao waige, sio sisi. Tumemwambia Kibu Denis leo kaingia na akasema yeye ni mnyama. Kasema tena ni mnyama. Wana Simba ni wakarimu. Ingekuwa timu nyingine yule asingecheza. Yule angekaa msimu mzima analipwa mshahara kama Ubini Kamwe wakati yuko majeraha. Lakini Simba tunajua kwamba yule akachukuliwa na baadhi ya wauni. Na ndio maana karudi, tumempokea na ni mchezaji wetu. Naamini tarehe 8 ndio atakuwa mtu wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao.
Kiwango cha Kamara leo na kuzungumziaje golikipa mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kiwango chake ni bora, nataka kusema alishawahi kudaka Simba miaka 10 iliyopita. Kumbe ndio kwanza amepewa nafasi leo na katambulishwa jana tu. Ni mchezaji mpya kabisa. Hata pre-season ya kuwepo, lakini leo ameonyesha kitu. Tunaona kwamba tunalitimu sio kijitimu, tunalitimu. Naomba kwambia ligi kuu, ngao ya jamii, FA watupe mapema kabla ligi haijaanza, watupe. Ile tarehe 8 tunakuja hapa makombe yetu watuletea. Yote watukusanyie watuletee tarehe 8. Tunamkanda mtani, tukusanye na makombe yetu tupeleke Msimbazi mapema kabisa.
Kwa hiyo mnataka ya ngapi?
Yaani namtaka hata sasa hivi ikiwezekana tupige mechi hapa saa 4 usiku. Tukutane nao kutoka muda huu sasa hivi. Watoke Jangwani waje tukutane nao. Wao walichokuwa wanakitumia kulikuwa na minara pale Msimbazi. Ile minara kwa bahati mbaya yote tumeibomoa, wamechukua vile vifaa vyote wameenda kufunga Victown. Kwa sababu ukipiga simu tunaita Victown. Ukipiga simu tunaita Jangwani, Msimbazi pale no service kama uko jeshini.
Namba 7 ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaona ni kipimo sahihi kuelekea siku ya tarehe 8.
Bwana yule mtu ana haki kupewa jina la SGR.
Ana balaa, anatisha. Yule Joshua Mutale ndio maana kaambiwa nenda kapumzike kijana asikuvunje miguu. Ndio maana nakwambia wanawezekana wasilete timu hawa. Tarehe 8 mimi nawaona hawa timu hawaleti. Wao wataishia kunywa supu tu. Wamekunywa supu leo, kesho watakuja hapa nako watakunywa supu. Tarehe 8 hapa hawaja.
Siri iko wapi ya Bruno kupewa DEBORA kupewa jezi nambari 17 ya Mwamba Lusaka Club kutoka Chama?
Bwana
Pengine lile pengo la Chama.
limefitika mara 5. Limefitika mara 5. Yule anajua. Yule Fernando Iniesta, yule ni fundi, ni balaa. Yule kipa hajaruka, kasimama tu. Mwamba kasimama tu. Yule anajua ile namba hawajakosea. Viongozi wa klabu ya Simba tarehe 8, sisi kama wanachama na mashabiki wetu tutaandaa tuzo maalum waliompa namba 17 dhidi ya Fernandes Iniesta, tutaandaa zawadi. Waliompa namba 17 wana zawadi yao tarehe 8 tutakuja nayo.
Tumeshuhudia jezi nambari 17, tumeshuhudia jezi nambari 11 na namba 7 pia ya Willy Essomba Onana.
Yeah.
Unadhani magepo yaliyokuwepo katika msimu uliopita, msimu huu wote amefikiwa?
Yamefukiwa mara tatu. Yaani tumesajiliwa timu, sio timu. Ndio maana nakwambia mataji yetu yatuletee tarehe 8. Tunaomba TFF, Karia na kina Kidao kina Mguto, tuleteeni makombe yetu yote. Ligi kuu, FA na ngao, tuleteeni tarehe 8. Tunayachukua yote siku moja tunapeleka Msimbazi. Tunasubiri kikombe cha shirikisho na African Football League. Ndio tunavyosubiri. Lakini ipo tuko mapema.
Unadhani
Sasa mchezaji blaza, kile kinyago kile. Kuna mchezaji mwenye miaka 100 waje kupimana upepo. Wao wamecheza mechi tatu South Africa. Sisi tumecheza mechi tatu Ismailia, tumetumia dakika 360, wao wametumia nusu yake. Mechi tatu, Simba wamecheza dakika 360, wao wamecheza nusu yake. Mechi hizo hizo. Hivi unafikiri masiala hiyo? Ndio maana leo wachezaji wetu wote wamecheza. Kesho watacheza wachezaji 20 tu. Walobaki hawatocheza kwa sababu wanaocheza nao ni bora. Wanaweza wakadhalilika. Wakumbuke cha Kevin Kapumbu aliwaungua 2022 hapa. Kwa hiyo kitatokea na Red Arrows wataunguliwa tena. Wale walikuwa nafasi ya tatu Zambia, hawa ndio nafasi ya kwanza, wamechukua ubingwa Zambia na wamechukua ubingwa wa Kagame. Kesho hapa wanaweza katoka hapa mapema wakaacha uwanja tukabaki sisi.
Kenya muogope kauli yao?
Tuogope nini? Yaani maana yake unaniuliza, wewe unaweza kuogopa kinyago ulichochonga mwenyewe? Kinyago ulichochonga mwenyewe utakiogopa? Tarehe 8 wale wa Simba wote ukiona namba 17 basi ujue ndio banda letu la maonyesho la sikukuu ya wakulima. Tarehe 8 ukiona namba 17 ya upande wa pili, hiyo ndio banda letu la maonyesho. Namba 17, una tiketi, una jezi, una chochote, una pembejeo ya kilimo, wahi kwenye yale mabanda, kachukua bidhaa zako pale, ukaandae kilimo mapema, hamna mpira tena.
Jezi nambari 17.
Namba 17 ni banda ya maonyesho ya sikukuu ya wakulima tarehe 8.
Hamuogopi mipango ya mwalimu Mikael Gamondi?
Gamondi nani? Gamondi kaja kujifunza mpira hapa, alikuja akakuta mamluki amenunua mechi, amefanikiwa kuchukua ubingwa. Ni muahidi, VAR imekuja Tanzania, wao ndio watu wa kwanza kuwahukumu VAR. Wao ndio wameshinda magoli ya ajabu ajabu. Sawa, kadi nyekundu zinafutwa kiajabu ajabu. Msimu huu hakuna. Wanaruka mageti wao, kauli yao nyuma mwiko. Lakini hao watu wamezoea kupita nyuma. Wameambiwa msimu huu wote tupite hapa geti kuu. Hamna nyuma tena. Mimi nakuahidi mapema tu mechi 5 tu ligi imeshaisha.
Kwa kikosi cha Simba unadhani wapi hakuna wasiwasi kuelekea michuano ya kimataifa?
Sina shaka hata robo. Ndio maana nakwambia mataji hapa tupewe na kombe la shirikisho msimu huu tunaenda kulichukua. Kombe la shirikisho na uzuri huo tulimtoa mwaka 2003 Zamalek tukampoteza kwenye reli, yupo tena kwenye mashindano ya kimataifa. Tunakutana naye tena, tunamgua ule ubingwa na tunauchukua. Nani? Wydad tulimkanyaga kwenye makundi, tumeenda robo finali brother. Wydad kashuka lenki kwa sababu ya sisi. Tumemwacha tumeenda robo finali, yeye karudi nyumbani kusuka mkeka na familia yake. Sisi ndio Simba, nafasi ya 6 barani Afrika. Mechi za kimataifa tunaanza mwezi wa 9. Mwezi ngapi? Wa 9. Hapo mnawaita nyinyi wakubwa wanaanza chekechea. Sasa tunaita shule ya viludu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamekatia tamaa timu yao?
Waliokata tamaa wote, mimi niwaambie mapema, waje waone, wameshindwa kuja uwanjani, waangalie kwenye television. Tarehe 8 uwanja utakuwa mara tatu yake. Tunaomba ndugu zetu upande wa pili, mshazoea bure, tarehe 8 msije. Ile timu tu, mashabiki tutakuja sisi. Tarehe 8 wasilete mashabiki, walete timu tu, mashabiki tutakuja wa Simba, kwa sababu wakileta mashabiki watatuachia uwanja huu. Lakini tunataka tushangilie uwanja ukiwa na watu, sio na viti.
Mwambie hivyo.
Tarehe 8 full house tunajaza sisi Simba Sports. Wao wasilete timu, walete timu. Mashabiki wakae nyumbani waangalie kwenye television. Wenye viredio 277 wasikilize. Watuachie wenye mpira wetu. Siketi wanagawa, kesho watavunja mageti hapa. Askari kesho kana na viatu. Leo askari walikuwa na hivyo wanacheza nyimbo ya Alikiba. Uliona nje mpaka sasa wanatoka kwa salama na wanaenda kulala usingizi mnono. Kesho walali. Wanakesha kesho.